Wa Israeli. Kabla tujaenda kujua mwana wa Israeli ni nani, lazima ujue kwanza hapa. Huu ni msingi. Aliwaambia mtakapotunza maagizo ambayo nikuagizavyo hivi leo, ina maana walikuwa wanaingia mkataba, sawa? Atalitukuza taifa la Israeli na kufanya nini? Kuwa taifa kubwa. Okay? Sawa, hiyo ndio ilikuwa ahadi namba tuseme terms za huo mkataba. Tunaposema terms hiyo unapoingia hata mkataba wa nyumba, kwenye mkataba wa nyumba kuna zile terms tunaita kwamba natakiwa ufanye hivi, natakiwa ufanye hivi, natakiwa ufanye hivi, natakiwa ufanye hivi. Ukifanya hivi utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki. Sasa term ya kwanza ilikuwa ni term kubwa, ilikuwa ni kutunza maagizo ambao walikuwa wanatakiwa, ambao mojawapo ilikuwa kutokuabudu miungu mingine. Sawa. Watakapofanya hivyo, faida mojawapo ambao wangepata ni kufanywa kuwa taifa kubwa. Sawa, ndio ilikuwa faida ya kwanza ya kutunza maagizo ya Mungu. Endelea.
Mstari wa pili. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Na baraka zingine. Kwa kulikuwa kufanywa kuwa taifa kubwa na baraka zingine ambazo zingeambatana na kuwa taifa kubwa. Sawa. Endelea.
Mstari wa tatu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mstari wa nne.
Kubarikiwa kwa chochote ambacho wana wa Israeli wangekuwa wanachokifanya, iwe kijiji, iwe shambani, iwe mjini, iwe kiwandani, iwe popote. Sawa. Ingekuwa kitu cha wangekuwa wanafanikiwa.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Sasa huo ni mtiririko wa baraka. Kama unasoma Biblia utaenda kusoma huo mtiririko wa baraka kuanzia huo mstari wa kwanza. Piteni au mnasikiliza? Utaenda kusoma huo mtiririko wa baraka mpaka kwenye mstari wa 14. Ulikuwa ni upande wa kwanza wa mkataba. Unaelewa? Kila mkataba wowote unakuwa na pande mbili. Pande kama ukitekeleza mkataba na kama hautaweza kutekeleza mkataba. Kwa sababu huwezi kuingia mkataba au agano alafu likawa na faida tu. Kwamba usipotekeleza lazima kutakuwa na adhabu. Si ndio? Yaani usipotekeleza hata kwenye miungu ya kawaida, watu wanapoingia maagano na miungu ya kawaida, si ndio? Kunakuwa na faida wanazozipata kama wanakuwa wanatekeleza ile miungu inachokitaka, si ndio? Wanaposhindwa kunakuwa na adhabu wanakuwa wanazipata, si ndio? Kwa mkataba wa namna hiyo ulikuwa hata mkataba ambao wana wa Israeli waliingia na Mungu wao. Sasa ukianzia mstari wa 15 kwa sababu nimeona tusome sura nzima, tumechelewa kuona kupa sama. Ukianzia mstari wa 15 kushuka chini, tunaenda upande wa pili wa mkataba. Sawa? Anzia mstari wa 15.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako,
Umeona kule ilikuwa kama utayasikiliza. Hapo anaanza kusema usipotaka kusikiliza.
usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Kwa hiyo adhabu kubwa ambayo ingewapata wana wa Israeli kama wasingesikiliza sauti ya Mungu, ikiwa mojawapo kutokuabudu miungu mingine, adhabu kubwa ambayo Mungu anaambia atawapa ni laana. Sawa, tunasema curses kwa Kiingereza, laana za sheria.
Ili kuthibitisha, kwa sababu tumeruka kwa kama wasipozifuata zile sheria, kuthibitisha sasa kwamba hawakuzifuata.
Sawa. Hawakuzifuata.
Hiki ni kitabu cha Danieli 9 mstari wa 11 na kwa naam, Israeli wote wameiharibu sheria yako na kugeuka upande, wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa.
Yes.
Ndio hiyo anakusoma hapo sasa, uwapo.
Unaona sasa hizo laana ambazo zimemwagwa juu yetu ndio ziko hapo sasa. Kitabu cha Daniel kinathibitisha kwamba wana wa Israeli, kabla hatujamjua mwana wa Israeli ni nani, kwa sababu tunaenda taratibu, tunataka na kitabu cha Daniel kinathibitisha kwamba hawakufuata maagizo ya Mungu, hivyo laana zilimwagwa juu yao. Sasa laana gani? Sasa ukitaka kumjua mwana wa Israeli kwa sasa hivi unatakiwa uzijue laana kwa Sababu ukizijua hizo laana ndio unaweza ukajua kweli huyu ndio mwana wa Israeli.
Na kuna umuhimu kwa nini unatakiwa ulijue taifa lako.
Na kwa nini unataka ujue taifa lako? Kwa sababu ukishajua taifa lako ndio utajua Mungu gani wa kweli umwabudu. Kwa sababu kila taifa lilipewa Mungu wao. Na ndio maana muda mwingine unaweza ukaomba sana kwa Mungu fulani ufanikiwe, kwa sababu huyo sio Mungu ambao ulipewa wewe umwabudu. Unaelewa? Anza kusoma sasa hizo laana.
Okay. Mstari wa 16, Kumbukumbu la Torati 28:16. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Hautafanikiwa kwa chochote utakachokuwa unakifanya. Maana yake ndio hiyo.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Kutakuwa na upungufu wa chakula hapo maana yake.
Utalaaniwa.
Hapo ngoja nikukatishe kidogo. Sasa mimi nimeona mnasoma hiyo ya Kumbukumbu la Torati.
28.
Hilo lina pande mbili, si ndio? Kiufupi lina laana na nini?
Na baraka, mkataba, nisema huo ni mkataba.
Baraka, si ndio?
Yaani hiyo kitabu hiyo Kumbukumbu la Torati ilikuwa inazungumzia mkataba kama nilivyoelezea.
Ya, nazungumzia hapo kwenye kuokoka. Ndio, ni baraka na laana, ndio?
Na laana. Ndio.
Kwa taifa la Israeli.
Ndio. Kwa hiyo ni mambo ya kitaifa, sio individual.
Ndio? Ndio. Kwa taifa la
Ni taifa. Yaani hapa tunazungumzia mambo ya kitaifa, sio individual.
ndio, kwa taifa la
Israel.
sasa swali langu lilikuwa ni hivi, hapo pana kuthibitishiaje wewe kwamba ni
Ndio tulikuwa tunaenda huko. Yaani nimekutoa mbali sana ili tuelewe taratibu taratibu.
Soma nani Luka 48.
hapo ndio napotaka kwa sababu hapo
Nenda Luka 48.
Sababu ukiendelea kusoma hapo hata
hapakuthibitishii kwamba wewe
Tukienda
Wachina nao wanakwambia
ni mwana wa Israeli, hapakuthibitishie, ila panazungumza
haya basi tunaruka.
kuna laana specific za kusomea hapo.
baraka na laana kwa taifa la nini, la Israeli, lakini hapathibitishi kwamba wewe ni mwana wa Israeli, si ndio?
Sasa kuna laana hatukumaliza kusoma. Sasa kuna laana general ambayo mtu yote anaweza akapata, Mchina ndiye anaweza kukosa chakula.
Twende direct.
Kuna laana specific, ukiziangalia hizi laana hazikuwahi kupatwa hata taifa lingine lolote zaidi ya taifa la Israeli. Kwa hiyo tutaruka. Hebu twende.
Kumbukumbu la Torati
Kwa hiyo hapa sijapata uthibitisho, nataka mkutafutie sasa hivi.
Ehe.
Kwa hiyo ni sawa sawa, hamna ya yani hapo ni it's just information, yani hainisaidii mimi kuweza kupata uthibitisho, it's just information.
Sawa. Hiyo hapo hapo tunaendelea sura hiyo hiyo. Ah, sawa, sawa. Ah, sawa, Ah, tuendelee.
Kumbukumbu la Torati 28:48. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Fika Kongo. So hapo hiyo ilikuwa inagusia kidogo baada ya sisi kuondolewa pale, sawa, kwenye nchi ya ahadi na kusambazwa kwenye, kwa sababu tuliondoka pale Israeli rasmi ilikuwa ni mwaka wa miaka ya 70 AD baada ya Kristo ndio tuliondoka. Makabila mengine saba, tunasema makabila mengine saba yaliondoka pale, makabila mengine tisa yaliondoka pale mapema, yakabaki pale makabila kama matatu, sawa, kabila la Yuda, Benjamini na Lawi. Kufikia mwaka 70 kwenye utawala wa Waroma, tena sasa hiyo ni historia, kwa hiyo tunaona kwenye historia kulitokea na kipindi hicho, kwa sababu hata mnayemwita Yesu wakati anakuja, sawa, wakati anakuja duniani aliwakuta wana wa Israeli tayari wako utumwani, wako tayari tuseme wako colonized na Warome na Roman Empire, si ndio? Ilipofika mwaka 70 AD, yale makabila machache yaliokuwa yamebaki pale wakafanya revolution tunasema, si ndio? Wakataka kufanya mapinduzi, lakini ile vita ilishia mwisho wa siku, yale mapinduzi yalishia kwamba wao kushindwa vibaya, sawa, wakawa wameondolewa pale, ambao walipotoka pale wakakimbilia North Africa, sawa, na hiyo wakafuata hiyo ya River Nile mpaka kufika huko East Africa na wengine mpaka South Africa, sawa.
Unaonaje nikusaidie kidogo? Historically taarifa zako haziko accurate,
Kwa nini?
kwa sababu umesema Mwaka wa 70 AD
AD,
waliondoka, si wana wa Israeli unazungumzia, waliondoka kutoka wapi?
Si ndio? Kutoka Israel.
Wana wa Israeli waliondoka kutoka Israeli kwenda wapi?
Si ndio nakwambia wakakimbilia huko Afrika.
Mwaka wa 70 AD.
Ukienda utaenda kusoma kwa sababu
Hemu hapo tuanzie juu alafu tutarudi kwenye hiyo information. Soma hapo kwanza.
Soma hapo.
Mstari wa 49, Kumbukumbu la Torati 28:49.
Tuthibitishe kwanza sisi ni wana wa Israeli alafu tutarudi tulifikaje huko.
Tulifikaje huku?
Ndio tutarudi kwenye hiyo historia ya 70 AD ya kipindi cha Rumi. Tuendelee. Kuna point hapo, sikiliza kwa makini.
Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka ncha ya dunia,
Kutoka ncha ya dunia, ncha ya dunia ni wapo ukiangalia nani, ukisoma geography, ncha ya dunia ni north, the North Pole. Kutoka ncha ya dunia,
kama arukavyo tai,
Kama arukavyo tai, ukienda ukaangalia mataifa mengi yanayokaa ncha ya dunia au kaskazini, wengi majority ni wazungu. Na kwenye bendera zao au kwenye ile unapoangalia ile siri, unajua kila jeshi linakuwa na siri yake. Wao wanakuwaga na eagle ambaye ni tai. Kwa hiyo hizo ni characteristic anakupa hapo za hilo taifa. Unaona? Hapo nimetangulia mbele kidogo, lakini wewe mwenyewe utaona. Tuendelee.
taifa usilo ufahamu ulimi wake.
Taifa usilojua usiofahamu ulimi wake. Kwa maana hao watu walikuja wakiongea lugha ambayo sisi hatuifahamu. Naona hapo unaanza kupata kidogo mwanga. Tuendelee.
Mstari wa 50, taifa lenye uso mkali ambalo haliangalii uso wa mzee.
Umefika ngapi?
50.
Hiyo 50.
Rudia kwenye kongo la chuma hapo ndo pa muhimu.
Rudia 48.
Okay. Kumbukumbu la Torati 28:48. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Unaona? Kwa hiyo point ya msingi kwenye 48 hapo ni kongwa la chuma. Kwa hiyo tunaenda kwenye zile laana specific. Ukienda ukasoma world history, taifa pekee ambao walipelekwa, kila mtu alitumikia utumwa wa aina fulani. Hata Wachina nao walikuwa watumwa chini ya Wajapani. Wazungu nao ukienda huko anakuambia walishawahi kuwa watumwa. Lakini watu pekee ambao walishawahi kuwa watumwa, hata ukiingia Google sasa hivi ukaandika kwa Kiingereza kongo la chuma linaitwa Yoke of Iron. Ukiandika tu pale Yoke of Iron, watakuja watumwa ambao walichukuliwa na wazungu kutoka Afrika kupelekwa pande kune za dunia. Na ndio maana sasa hivi unatuona tupo Brazil, tupo wapi? Tulifika hapo kwa njia ya utumwa. Ule utumwa
Unaenda mbali sana. Gongo la chuma umesema ndiyo point ya kushika hapo.
kongwa la chuma ndio point hapo ya msingi.
Gongo nilitaka uniambie gongo la chuma ni nini kwa tafsiri yako.
Ndio natafutia hapo. Wewe endelea namtafutia.
Sio kwa tafsiri yangu.
Gongo la chuma
Wewe unapomtumikia adui yako amekuvika kongwa la chuma shingoni, hapo kuna tafsiri yangu au ni tafsiri inayoeleweka hapo?
ile walikuwa wanavalishwa hapa ile na minyororo.
Gongo la chuma.
Yale ambayo walikuwa wanavalishwa watumwa hivi, alafu wanaunganishwa tena lingine wewe ndio hiyo alikuwa ndio hiyo analizungumzia hapo.
Yaani ndio na lingine ndio nilikuwa nataka nina maana yangu napouliza hivi. Sawa? Kwa hiyo anaposema gongo la chuma, sawa, litakuja kutumikia wewe au utalitumikia wewe.
Atakuvika huyo adui atakaye kuja.
Atakaye kuja
Who is that one? Ni nani huyo? Ndio nayo nitaka.
Sasa
sasa hapo
Who is that one?
ndo uelewe kwamba tulipokuwa huko Afrika, nani aliyekuja akatuvika?
atumuulize yeye ni nani aliyetumikia utumwa.
Nani aliyekuja akatuvika? Nani aliyekuja?
Tulia kwanza. Ni nani aliyetumikia utumwa hapa duniani kwenye historia ya dunia huku amevikwa kongwa la chuma shingoni?
Hatuwezi kuanza kwenye historia ya sasa kama hatuwezi kuanza kwenye historia ya kale.
Yaani historia, nimesema historia duniani.
Yote kwa ujumla.
Tunapojaribu kutafsiri mambo ni lazima tuanze from there coming here.
Huko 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 huko
Nimekwambia historia
Kwa hiyo ndio maana anasema hivi, hilo gongo la chuma kwa muktadha huo, okay?
Kongwa.
From that context ni nini? Ni nchi gani hiyo? Ni nini? Kwa sababu inaenda kuwavika hao wana wa Israeli hilo gongo la chuma.
Kongwa.
Sasa wewe hatuendi hivyo.
Ni nani? Ni nchi gani hiyo? What's that?
Sasa kwenye Biblia uwezi ukakuta humo ameandikwa China. Humo majina yaliyoandikwa humo ni yale ya zamani. China ilikuwa na jina lake zamani. Kwa hiyo hapa tunachokiangalia ni characteristic ya unabii ili wewe uweze kuidentify.
Look here, look here, look here. It's very clear here. Yani iko wazi.
Kwamba watakuja kuwavisha nyinyi kongwa la
Ehe.
Kwa
La chuma.
chuma, which means there is somebody who comes
hiyo unataka tukwambie specifically.
Ehe.
ambaye atawafanya wale watu wawe watumwa, si ndio?
Ehe. Ni wazungu.
That's what ni nani huyo specifically?
Em,
Who's that one?
Wazungu.
tulia wewe, usiseme kwanza.
Who's that one?
Huyu anaonekana kuna watu wanaojua yeye. Unaona? Hapo umeambiwa kwamba kuna watu watakuja kuwatumikisha watu fulani.
Ndio.
Unaona? Alafu sio tu kuwatumikisha, akawa more specific kwamba katika huo utumishi watavikwa kongwa la chuma shingoni huku wakiwatumikia hao adui.
Ndio. Ndio.
Alafu ukiendelea kusoma chini, tuliposoma tukarudi juu, alikwambia hilo taifa litatoka kutoka ncha ya kaskazini.
Ndio.
Unaona? Sasa hapo wewe Biblia inapoandika unabii huwa inatumia metaphors. Sasa wewe unatakiwa utumie nini tunaita discernment. Udisani kulingana na uelewa wako wa world history, kwa sababu hiyo unabii ukitimia inakuwa ni history, si ndivyo hivyo? Unatakiwa wewe sasa uwe na prior information kwamba ni wakina nani walishawahi kufanya hivi. Ndio tunachojaribu kukwambia hapa.
Hapana, the thing is this.
Sasa wewe unaonekana wewe hutaki kuelewa.
Look here, look here. Usiende mbali. Usiende mbali. Don't be kind of pragmatic tunaita. It's very clear. Anakwambia atakuja mtu, atakuja, hilo ni taifa, sio mtu.
Taifa sio mtu, atakuja taifa.
Ni taifa. Hilo taifa ndio utataka, ndio
Kwa sababu nimekwambia tangu mwanzo nimekwambia hapo we are talking about nationality here.
nataka hilo taifa tulitafute. Kwa sababu that's very important.
Ehe. Ndio maana mimi nikaenda direct tu.
Kwa sababu tunapotafuta mtu ambaye atakuweka chini ya utumwa, ni lazima liwe ni taifa, si ndio?
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo hapa mimi nachotaka, nataka hilo taifa ni nini?
Sasa shida hapa inavyoonekana kwa mimi nilivyogundua shida yako ni kwamba wewe hauna elimu ya historia.
Ni taifa lipi?
Kwa hiyo itabidi tuende direct sisi.
Si twende direct.
Haya, twende direct. Niambie sasa.
Ukisoma kwenye historia tunasema known history.
Niambie.
Unaona kuanzia kwenye Genesis.
Ndio.
Sehemu pekee ambapo watu walifungwa, walienda utumwani wakawatumikia watu na wakavikwa kongwa la chuma shingoni, ambapo tutaendelea kusoma hapa itakuwa more specific. Unaona? Ni ule utumwa uliotokea Afrika.
Uliotokea Afrika.
Tutakuwa more specific.
Come on, you wewe nadhani you are too dogmatic. Umenielewa? Kwa sababu when you are talking about history, umenielewa? History inatakiwa ithibitishwe. Umenipata vizuri?
Sasa uthibitisho gani ukienda hata Bagamoyo pale?
Sasa sikiliza, let me show you something.
Ehe.
Sasa huyu hataki kuwa mwana wa Israeli.
Let me show you something. Kuna kitu, sikiliza, sikiliza, wewe you are becoming too dogmatic.
Sasa hapa tutakuwa tunapoteza muda. Unaona?
Tunapozungumza history, kuna ancient history, kuna hii inaitwa contemporary history.
Tumekwambia wewe
Sawa?
Nimekwambia known history.
nenda kote huko.
Sikiliza, sikiliza, kuna contemporary history, kuna
Jamaa.
Tuambie huko, tuambie taifa
ancient history.
Sasa wewe ndio utuambie.
gani lipi, tuambie.
Sikiliza sasa, sikiliza, sikiliza.
Sisi tumeshakwambia utumwa pekee.
Ndio maana hii tumeangalia nimesema kwamba historical information zako ni wrong kwa sababu umesema 70 AD wana wa Israeli walitoka Israeli wakaenda mahali.
Ehe. Ehe.
Sasa lengo la huyu wewe, lengo la huyu wewe hujaelewa.
Sawa, ndio tulipoanzia. Sasa sikiliza, ngoja kwanza. Tunapozungumza history, sawa? Ancient history inatuambia kwamba huko nyuma kulikuwa na empires, si ndio?
Ancient history inaanzia wapi?
Empire.
Kunakuwa na empires, si ndio?
Wewe ni sehemu gani kwenye history una mark kwamba hii ni ancient history?
Sikiliza, sikiliza. Huko nyuma kulikuwa na empires. When you talk about ancient history, si ndio? Unapoliangalia Biblia kwenye Agano Jipya, sawa? Umenipata? Agano Jipya, sikiliza, wakati wa Yesu, hata wakati Yesu anafika pale Israel, alifikia kwenye dola fulani, empire ya Kirumi, sawa?
Ehe, alikuta kwenye empire ipi? Ipi? Si ndio nilichosema muda ule?
Sasa wewe
Sasa sikiliza, sasa sikiliza, sikiliza, wait, wait, wait.
sasa hapa hatuwezi tukakuacha wewe kwa unaongea muda wote.
Alifikia pale akaikuta empire ya Kirumi, sawa?
5 minutes talk. Ehe. Ndio.
Na kabla ya empire ya Kirumi kulikuwepo na empire ambayo ilitawala, ambayo ilikuwa ni ya Kiyunani.
Sawa. Ipi?
It was the Greek Empire, si ndio?
Kigiriki, si ndio? Sawa.
So I'm just trying to give you that picture kwamba hapa ni Rumi, hapa ni nini?
Sasa kila kitu unachokizungumza
Hapa ni Greek. Baada, sikiliza
Hakina point na sisi
yaani
tunakorudi,
tunachoongea hapa.
hakuna point ambacho sisi tunachokitaka.
sikiliza tunakorudi sasa, sikiliza.
Sawa.
Baada ya Greeki, Ugiriki, sikiliza, kabla ya Ugiriki, unajua tunarudi nyuma, kulikuwepo na empire nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Persian Empire, si ndio?
Baada kabla ya Wagiriki. Sawa. Ipi? Sawa. Sawa.
Persian Empire.
Sawa.
Baada ya hapo Persian Empire, sawa?
You are going to Babylon, sawa.
Umeelewa? You coming to Assyria, Assyria.
Babylon, si ndio? Sasa.
From Assyria you are coming to Babylon.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo that's why nasema wewe unaleta
Sasa si
Kuna tofauti gani kati ya Babylon na Neo-Babylonian?
longolongo, which means Babylon ndio, sikiliza, sikiliza, ngoja, don't be dogmatic.
Wewe hapo hapo.
Sikiliza, kwa mujibu wa nini?
Sasa hapa huyu alichokuja hapa kuifanya anajifanya kwamba anajua information nyingi.
Kila kitu ambacho sisi tunakifahamu.
Unajua nyinyi mnazungumza kitu ambacho hamkifahamu.
Yaani kwamba hapa hakuna chochote kinachohusiana na sisi tunachoongea hapa.
Sikiliza, sikiliza. Nimesema huyu hapa kwa muktadha huo, kwa context tunayosoma kwenye Deuteronomy, wewe unafikiri aliyekuwa anataka kuja kuwa ili Israeli iwe mtumwa ni
Sisi tushakwambia
Sasa kwenye hizo empire
nini?
tunachofikiri.
zote tuambie
Automatically ni Babylon.
Babylon ndo alifanyaje?
Yes, ndio sawa, Babylon.
Ehe.
Ndio maana pale nimekukataza sio
Alifanyaje?
Babylon ndo ali
70 AD, mwaka wa 8,000, okay, elfu moja elfu 876 kabla ya Kristo, sawa, umenipata vizuri? Ndipo makabila yale 10 yalikuja kwenda kwenye, yalikamatwa, sawa, kwenda wapi?
Ehe. Yali yakabaki makabila mangapi pale?
Kwenda utumwani, kwenda utumwani wapi?
Yakabaki makabila mangapi?
Babel.
Pale yakabaki
Kwa hiyo wakawa chini ya utumwa wa Babel.
makabila 10. It's okay.
Sikiliza,
Pale yakabaki makabila mangapi?
Makabila 10 yalikuwa chini ya Babeli.
sikiliza, ndio maana nasema huyu is trying to dogmatic, sawa? You don't know even history.
Makabila 10 yalikuwa chini.
Yani nazungumza tu, sawa? Makabila yale mwaka wa 876, kabla ya Kristo, sawa? Makabila yale 10 yale yakakamatwa yakaenda utumwani, sawa?
Utumwani wapi?
Yakakamatwa na nini? Na Babylon, sawa?
Wapi? Babiloni.
Babylon, sawa?
Huyu hujui kutofautisha kati ya Babeli na Asiria ni huyu.
Sikiliza sasa, achana hiyo, nina sikiliza.
Hamna mtu hapa. Makabila 10 yalienda Babeli lini?
The problem is that una kremu vitu.
Hamna mtu hapa.
Walipoenda pale, yale makabila 10 yakapotelea kule kule pale pale Kanani pale pale Kanani pale, yakabaki makabila matatu.
Yakabaki mangapi? Matatu. Ndio nilichokuwa nasema mwanzoni. Sasa mwanzoni nilisemaje?
Asikiliza, nataka niukataze kwamba sio 70.
Yale matatu yalichukuliwa utumwa na nani?
Yale matatu sasa yaliondokaje pale?
Sikiliza, yale ilibaki Juda, Benjamin na Levi.
Twende direct. Benjamin na Levite yaliondokaje pale?
Unaelewa? Sikiliza sasa, yale pale matatu, umenielewa?
Yaliondokaje? Ehe.
Badala ya kujifunza kwamba wenzetu wamekamatwa wale makabila 10 yale, na wao pia badala ya kujirekebisha, na wao pia wakaenda kwenye njia zile zile ambazo ni nje na lile nini covenant.
Ehe. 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 Sawa. Ndio ile ambayo Kumbukumbu la Torati 28 sasa.
Umeelewa? Sawa, sikiliza sasa.
Ehe.
What happened, Mungu akasema na nyinyi
Eh.
Na covenant pia anaifahamu.
hamtaachwa hivi, na nyinyi mtaenda wapi?
Kwa maana
Eh.
Mtaenda utumwani. Kwa hiyo what happened katika mwaka wa 546 BC, sawa, ndipo wakakamatwa na Asiria wakaenda utumwani.
Eh. Eh. Kwa hiyo Yesu alipokuja aliwakuta kina nani sasa?
Makabila 10.
You're talking nonsense.
Wewe umechanganya, unasikia?
yani
Makabila 10 ndio walikamatwa na Asiria.
Yaani nenda kasome vizuri tena, hamjui history.
Unasikia wewe? Sikiliza wewe.
Sawa?
Makabila 10 ndio walikamatwa na Asiria. Makabila matatu ndio walikamatwa na Babeli. Umechanganya hapo kidogo. Unaona? Ndio kwenye Biblia ndio tunaita majeshi ya Shami.
Angalia sasa anachosema.
Eh.
Angalia anachosema.
issue ilikuwa hivi.
Kumbe alikuwa anasema kitu ambacho hakifahamu.
Hamna mtu hapa.
Mimi nilikuwa nasema huyo anayesema anakuja kuwavika hiyo na nini nani?
Eh.
Nimekuuliza nipe specifically.
Sasa twende kwenye history.
Kwa hiyo historically and factually aliyekuja na vika huyo ni watu hao wawili. Sawa?
Kwa unataka kuniambia kwamba
Mataifa ya mawili au empires hizi mbili ndio zilihusika kuwaweka chini ya vifungo wana wa Israel wakati ule.
the Babylonian waliwachukua wana wa Israeli wakawavika nani shingoni wakawapeleka utumwani.
Sawa? Ndio umesema hivi kuwavika shingoni manake kwenye utumwa.
Leta historical fact.
That's what we call what metaphor or figurative speech.
Leta historical fact, tunakusubiria hapo.
Wewe unajifanya unajua lakini sifuri.
Kwanza unaona, kwanza hiyo Deuteronomy 28 ilikuwa inaongelea makabila 12 ya Israeli.
Okay, ngoja.
Kwenye the Babylonian walienda watatu.
Kwa ujumla. Kwa ujumla
Haya nini?
Shami walienda 10 kwa ujumla.
haya ni makabila 12 kwa ujumla. Kwa ujumla.
Kwenye covenant.
Unaona sasa kiburi ndio kinapokuja hapo kinaharibu watu.
Sasa wewe unatuambia makabila matatu.
Hapana, nilikuwa na saisha.
Luka kwenye nani?
Nilipokuwa nasema
Luka kwenye
Hapana.
walitoka Israel wanakwenda
hatujamaliza.
Mimi
Israel,
Hatujamaliza.
hujanisaisha kokote.
nilikuwa nasema kwamba historically information yako haiko
Unaona?
Kwa hiyo ngoja, the
sahihi.
Na sisi tunataka tukusahishi.
siege of Jerusalem ilitokea mwaka gani?
Umeelewa?
Tunataka tukusahishi.
The siege of Jerusalem ilitokea mwaka gani?
The siege of Jerusalem imetokea mwaka wa 70 AD.
Sasa tunaona bwana, hebu tuache
Sasa si ndio tulikuwa tunakiongelea hapo.
Yaani
tuhubiri bwana.
Baada ya wana wa Israeli kwao wamenani
huyu sikiliza,
Sasa umesema mwaka 5 tena.
walikimbilia wapi?
unachanganya hapa. Nimeanzia kwenye Agano la Kale na kuja kwenye Agano Jipya.
Ana mtu hapo.
Mimi nafikiri issue ilikuwa ni hivi.
Tatizo wewe hujui
Nimekwambia the
Sikiza,
unachozungumza.
siege of Jerusalem ilitokea 70 AD.
sikiza, sikiza, sikiza.
Ndiyo 70
Ukakataa.
Sikiza brother.
AD, sawa?
Sasa hivi unarudia tena hiyo hiyo.
Sikiza brother.
Nilitaka niseme hapa kwa mujibu wa hili andiko.
Sikiza. Sasa sikiza.
Sasa hiyo the siege
Deuteronomy ni yupi?
Hatujamaliza hiyo
of
Je, ni
Deuteronomy wewe.
Jerusalem, the siege of Jerusalem
Rumi?
Sikiza.
ilitokea kabla ya kuvikwa kongo la chuma.
Subiri.
Hapana, hapana,
Sikiza.
Hem, twende, bado hatujamaliza characteristics za huo unabii.
hapana, haiwezi. Hapana, hapana,
Bado hapa hatujamaliza.
Bado
haiwezi kuwa hivyo.
Bado hatujamaliza,
hatujamaliza, hatukuimaliza hii.
Haya, endelea,
tunakuonyesha, tunakuwa more specific.
Kongo la chuma umekataa.
endelea, endelea.
Twende utumwa wa meli.
Nyinyi, wewe ni muongo mkisema gongo la chuma livuka na nani? It's either these two Either Babylon or Assyria.
Kwani Marekani
Kwa mujibu wa history.
Kwani Marekani hawakufika kongo la chuma hapa?
hawakutuvika kongo la chuma?
Eh?
Wa Marekani.
Babu zetu walivyochukuliwa utumwani hawakuvika kongo la
Walimvika na
Babu zetu walipochukua utumwa hapa.
chuma.
ndio walivikwa, lakini kwa mujibu wa
Slavery. Sasa nini huyu?
Unakataa nini?
yani, sikiliza, tunaangalia kwenye context ya Biblia.
Yuko finished and through. Hakuna mtu hapa. Hakuna mtu hapa.
Biblia ni nani? Kwa hiyo hawa ni Wamarekani, hawa ni Wamarekani.
Kwa hiyo sisi unachosema kwamba sisi hatuna sifa.
Hao wanaotajwa hapo.
Wanaotaja Babylon ni Marekani,
Hao kwa wametaja taifa.
Kwani hapo ametaja taifa? Ametaja Babylon hapo.
ni Babylon hapa.
Hawajataja.
Unaposema alichukua nini
Kwa nini unailazimisha?
Kwa nini unasema Babylon?
hapa, ameandika Marekani.
Nini maana kwenye
Okay, nionyeshe walipoandika Marekani, nionyeshe walipoandika Marekani.
ukienda kwenye Agano Jipya, ukienda kwenye Agano Jipya sawa.
Nionyeshe kwanza walipoandika Marekani hapa, nionyeshe, nionyeshe,
Basi swala liko hivi. Swala liko hivi. Tusikize, wewe umeongea.
naomba unionyeshe walipoandika Marekani.
Hebu endelea kusoma, soma hapo nani 64.
Hebu endelea kusoma.
Wewe
Endelea kusoma.
Tunakuwa more specific, soma 64 hapo.
nionyeshe walipoandika Marekani.
Soma 64.
Tunaenda kuthibitishia kwamba ni Marekani.
Sawa, nithibitishie.
Huu tuma kupigwa kongo la chuma tunakuonyesha tunakuwa more specific. Kwa sababu wewe umeanza kuongea
Tunaenda eti sisi tunaandaa
Mimi nataka unionyeshe wapi wameandika Marekani.
prematurely.
Sawa?
Umeanza kuongea prematurely.
Na hiyo ni premature.
Unionyeshe
Wewe unajua kabisa kwenye
Tuendelee.
ambapo
Biblia hakuna sehemu ameandikwa
Kwa nini tusiende direct? Kwa nini tusome?
twende direct.
Kwa nini tusome?
tusome.
Soma 64 hapo.
Kumbukumbu la Torati 28:64.
Nataka tusikie Marekani hapa.
Sasa hiyo unakuwa ni premature.
Subiri nisome.
Wewe unajua kabisa kwenye Biblia hakutakuwa na
Premature vipi wakati yeye ndo amesoma amesema?
Yaani yeye huyo anachokiona kwamba sisi hatuna sifa ya kuwa wana wa Israeli.
Mimi hapa nimesema ni Babylon. Hata ukisoma unapo yuko ni Babylon au Assyria.
Yaani hii hapa ni kesi nzuri.
Lakini sio Marekani.
Huyu unaona, hii ni kesi nzuri ya inferiority complex
hii
Lakini sio Marekani.
hapa. Yaani huyu hapa anaona kwamba sawa, huyu anaona kwamba sisi hatufai kuwa wana wa
Marekani hutaipata.
kuwa Waisraeli.
Israeli.
Sasa swala ni kwamba
Inferiority complex hii hapa.
Nataka unithibitishie kwanza.
Unaona?
Ndio twende.
Tusome hapo alafu tunaendelea na mambo yetu. Tujaje hapa sisi kubishana na watu.
Bwana
Tatizo wewe hujui kitu lakini unajifanya unajua.
Wewe kama unaona uliziki unaondoka, soma hapo. Sisi hatujaje hapa kukuhubiria wewe bwana wewe.
There's nothing you're telling me from there.
Kumbukumbu la Torati
Endelea.
Unaona?
28:64. Bwana atakutawanya katika mataifa.
Pande.
Bwana atakutawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia,
Tuambie sasa mwaka gani tokea wana wa Israeli walitawanywa kwenye mataifa yote? Kwenye hiyo ncha nyingine hiyo unaozungumzia Babiloni sijui
Kutoka ncha moja ya dunia mpaka ncha nyingine ya dunia.
kwa maana ya pande kuu nne za
nini
Kwenye
dunia.
nne za dunia.
Babeli tulienda ncha zote za dunia.
Zote za dunia. Tulifika huko.
Huyu jamaa bwana huyu.
Kwani kutawanywa kwa Israeli kulianzia wapi? Kulianzia wapi?
Ndio tunakwambia sasa.
Can you be specific, ilianzia wapi? Kwa sababu everything has a process. Sawa? Kulianzia wapi?
Na ndio maana tunakwambia,
Kulianzia wapi? Na kuuliza kutawanya kwa wana Israeli kulianzia wapi?
laana. Kwa hiyo kwa characteristics ya kwanza wana
Brother, nenda direct kwenye swali lake.
Kutawanya kwa wana Israeli kulianzia
kwa
Nenda direct.
mwaka 876 wakati wamechukuliwa na nini?
sawa, yale mataifa 10 kwanza.
Na Babylon, mataifa 10. Then wakatawanywa tena, sawa?
Ilianzia pale.
Yale makabila mangapi?
Matatu.
Matatu. Yakaenda nini?
Walitawanywa au walichukuliwa kwenda Assyrian?
Asiria. Walichukua kwenye utumwa. Walienda kwenye utumwa.
Assyrian waliona semaje walitawanywa?
Ndio kutawanywa kwenyewe.
Kutawanywa gani huko na wewe?
Yani huyu bwana. Okay, from there ndio wewe
Walitawanywa au walienda Assyrian?
Kwa hiyo
unaisema hivi.
Hakuna mtu hapa.
Ilipokuja mwaka wa 70, sawa, revolution ikafanya nini?
Ndio tuka tumemalizikia pale.
Ikatokea. Ndio sasa wakatawanyikia sasa.
Tuka tumemalizikia.
Wakataifa kwenda kwenye mataifa mbalimbali.
Wakatawanyika kwenda wapi? 70 AD walienda wapi?
70 AD 70 yale mataifa makabila 10 yalipotoka pale, yalikimbilia moja kwa moja wapi?
Kwenye mataifa mbalimbali. Ndio.
Haujui historia wewe.
Sawa?
Yalikimbilia wapi? Yalifuata njia gani?
Walienda wapi? Majority of the Israel walienda wapi?
Walianza wapi?
Walipotoka wapi?
Hiyo 70 AD kwenye the city of Jerusalem.
Kwanza na kwenye the Babylonian captivity, wanao wa Israeli waliokimbia hawakukamatwa na Wababeli, walienda wapi?
Ndio.
Walienda nchi gani?
Wapi?
Kwenye the Babylonian captivity hapo tukirudi. Wale wana wa Israeli ambao walimanage kuescape walienda nchi gani? Kama umesoma historia.
Wale ambao walibaki pale.
Walimanage kuescape walienda nchi gani?
Walio escape.
Hata Yeremia alienda kipindi hicho na Yeremia alikuwepo.
Biblia liko wazi kwamba walienda walitawanyika. Na Biblia Yeremia anasema kwamba walitawanyika. Ndio. Na Yeremia anatuambia hivyo kwamba walitawanyika.
Kipindi hicho na Yeremia alikuwepo. Yeremia alikimbilia nchi gani? Alikimbilia nchi gani Yeremia?
Walitawanyika.
Yeremia alikimbilia nchi gani?
Sawa? Mimi sijui walikimbilia wapi, lakini I know walitawanyika.
Haujui. Sasa ndio sikilize. Kama haujui sikiliza.
Kama hujui unasikiliza.
Kama haujui sikiliza.
No,
Swali lako ni nini wewe?
Umesema haujui, kama hujui sikiliza.
the question is walitawanyika.
Historia yako ni beast and pits, alafu huelewi kinachoendelea hapa.
Sawa?
Umesema hujui, kama hujui sikiliza tukwambie.
Tumekwambia hapo ni four corners of the earth.
Okay, naomba nisikilize. Twende, twende, twende.
Umeona?
I want you to show me, show me.
Haya. Endelea.
Show me.
Ngoja
Na
Amekubali kusikiliza.
tunaenda kabla hawajasoma hapa na kuuliza.
unithibitishie kwamba Marekani walienda Marekani au Marekani walikuja.
Na wewe statement zako zinatakiwa ziwe clear.
Unithibitishie.
Ngoja kwanza. Yale makabila 10 yalivyochukuliwa kwenda Assyria, hiyo ni pande kuni za dunia.
Yes, of course ni pande kuu.
Assyria ni pande kuni za dunia.
Ni pande kuu ndio.
Assyria ni nchi gani kwa sasa hivi?
Ni pande kubwa ndio.
Assyria ni nchi gani kwa sasa hivi?
Inaweza ikawa katikati ya Lebanon au Lebanon na I think Lebanon na nchi it should be Syria.
Lebanon gani? Kuna tofauti gani kati ya Assyria na Babeli?
Syria na Lebanon. Hizo hiyo ni maneno ya zamani, kuna maneno mapya ya nchi ambayo yapo.
Kuna tofauti gani kati ya Assyria na Babeli? Sasa mimi nataka nikwambie Assyria na Babeli ilikuwa ni the same kingdom.
Sawa. Assyria I think ni Lebanon ni nini? Ni Syria.
Ngoja kwanza.
Assyrian na Babeli ilikuwa ni the same kingdom.
Yaani hivyo haviwezi kukusaidia kwa sababu majina yamebadilika.
Unaona? Ngoja ngoja huyu.
Sawa? Na hivyo vimeshabadilika, majina yashabadilika.
Tulia kwanza. Wewe si umekuja hapa kubisha, unasema kwamba una elimu, sawa?
Lakini mimi nachojua historically, sawa, wana wa Israeli wameanza kutawanywa mwaka wa 800 kabla ya Kristo.
Mimi nakuuliza swali, kuna tofauti gani kati ya Assyrian na Babeli?
Kati ya Syria na
Assyrian na Babeli sio Syria, Assyrian na Babeli.
those are different kingdoms. Those are different empires.
Nebukadnezar alitawala nchi gani?
Nebukadnezar alitawala nchi ya Syria.
Alafu na Babeli
Sasa ndio ilikuwa inaitwa Babeli.
Sasa sikiliza, lakini hayo yote yalikuwa ni kingdom tofauti.
ni nchi moja.
Sasa mimi nataka nikwambie Assyrian ilikuwa ni Iraq kwa sasa hivi.
You are talking nonsense.
Unaona?
Nimesema kwamba majina yale hata Kanani sasa hivi ndio Palestina.
Unaona anavyokimbia kimbia?
Sasa kuna hoja hapo.
Wewe ulikuwa unasema kwamba turudi kwanza, nataka nikucollect.
Kuna hoja hapo. Hakuna argument hapo. Sawa.
Ulikuwa unasema kwamba ancient history ilikuwa inaongelea empire.
Ndio.
Marekani is not an empire.
I don't know how you define an empire. How do you define an empire?
Sasa you don't know kwa nini unabisha?
Mimi najua Marekani ni nchi.
Nchi nini? Hizo ni modern term. What is an empire?
Sasa look at what you saying. Hapa na hoja hapo.
Sikiza brother, hebu sikiza.
Kwani hebu ngoja nikuulize.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize.
Kuna hoja hapo?
Sikiza brother.
Kuna hoja hapo?
Huyu jamaa huyu hamna mtu hapa.
Ngoja tuanze mwanzo.
Ehe.
Kipindi yale makabila 10 yamechukuliwa kwenda utumwani, umeona, ambao ni Assyria.
Ehe. Lini? Lini? Lini?
Asikiza, tunaenda specific.
Lini? Yanachukuliwa, walichukuliwa na nani na lini?
Na Assyria, Shalmaneser king of Assyria aliwachukua kwenda utumwani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Baada ya kutoka pale wakaenda wapi? Tunasema
Kuna wafalme wengi tu pale, wala hawa sio tatizo.
na tunajua
Walienda wapi?
Sawa, eh?
baada ya kutoka pale yale makabila 10 walienda into the new land, which is what?
Walienda wapi?
America.
Hapana, no, hapana, hapana.
Walienda into the new land.
The Bible doesn't tell me that. Biblia inaniambia kwamba walisema walitawanyika, hawakurudi pale,
Haijaandikwa Amerika humo.
Sasa unachanganya na laana.
hawakurudi pale Kanani, hawakurudi.
Sawa.
That's what the Bible tells me. Lakini hainiambii kwamba walienda Marekani, walitawanyika.
Huyu hayupo hapa kuelewa. Ngoja tuendelee na maswali. Wewe nimeongelea, nimecompare, nimekuuliza swali kwamba
Kuna kitu nataka kusema.
Bado na vitu vingi sana.
unaona? Nimekuuliza swali kwamba kuna tofauti gani kati ya kwamba America is not, ngoja.
Mimi nimekupa mtiririko wa history, ancient history.
Kwanza umechanganya kati ya Assyria na Babeli hapo.
Okay? Sawa. Babylon, it doesn't matter nimechanganya, lakini nataka nikupe fact kwamba sio kwamba utumwa umeanzia wa wana wa Israeli umeanzia pale mwaka wa
Unaona? It doesn't matter gani. Nimekuuliza America is not an empire.
I don't know how you define. How do you define an empire?
Je, unajua kati ya ancient Roman na Marekani sasa hivi wanafanana 100% katika kila kitu wanachofanya.
I don't know. Yani sijui unavyo define empire.
Mpaka democracy
Sasa kama
Sawa?
ilikuwepo Rumi.
hujui tuache tukuelekeze.
Sawa.
Unaona? Democracy ilikuwepo Rumi, Senate ilikuwepo Rumi. The judicial system ya Marekani inafanana ya Rumi. Kwa hiyo unachosema ni nini?
Look here. Wewe unazungumza tunahitaji kwa lugha ya Kiingereza. Yani tunaweza kusema unazungumza pumba, yani vitu ambavyo havina
Nenda kwenye nani? Nenda kwenye nani? Kwenye Mhubiri 3.
argument. It's not an argument actually.
Nenda Mhubiri 3 hapo alafu utaruka Mhubiri ngapi?
Sawa.
Ngoja niangalie hapo.
Nimewashaisha hapa kwamba hailikuwa hivyo.
Hujamsaisha mtu. Yaani mimi mpaka nimetoka huko nimeona mimi na wewe nimeona
Alianza ni Babylon, baada ya hapo Syria, mara ya tatu ndipo ilikuja ile AD kwenye Agano Jipya sasa 70 AD.
nilichokiona mimi. Ndio maana nimeachana na wewe.
Haya, nithibitishie kwamba wewe ni mwana wa Israel.
Nimeona naweka mvinyo mpya kwenye chombo cha zamani. Kwa hiyo nikaona hapa.
Nataka uniambie wewe ni mwana wa Israel, kwa sababu
Soma hapo Ecclesiastes
Sasa kwa tunaendelea.
nilikuwa na hebu
3:1. Ecclesiastes 3:1 alafu Luka 5:1.
Characteristics ya kwanza.
Alafu tukaachane na huyu.
Characteristics ya kwanza.
Tulia kwanza, tulia. Soma hapo Ecclesiastes 1 3:1.
jitahidi kukaa darasani vizuri,
Twende direct.
Hamna mtu hapo.
msirukie kazi za watu.
Characteristics ya kwanza.
Kwanza anakuambia kwamba makabila matatu ndio walienda Shami. Huyu hamna mtu hapo.
Sasa soma sasa, si mimi ndio nimekuelekeza?
Soma hapo Ecclesiastes 3. Soma Ecclesiastes 3:1.
Mimi si ndio nimekuelekeza kwamba utumwa umeanza wakati ule? Haya, twende soma.
Mhubiri
Ngoja ngoja, sio 3. Soma 1:9.
Msirukie kazi za watu. Hizi zinahitaji
Nini?
Soma 1:9 hapo.
zinahitaji
Nini?
Soma 1:9 hapo.
Aha.
yaani mnarukia kazi za watu.
Ecclesiastes 1:1.
Aha.
1:9. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Yaliyokuwako ndipo yatakayokuwako. Hadi empire zinarudi tena. Yaliyokuwako ndipo yatakayokuwako.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
Yaliyotendeka ndipo yatakayotendeka. Hata nabii wana wa Israeli wanaenda utumwani multiple times, inajirudia tena. Lakini sasa hivi imekuwa more specific. Tunaenda utumwani kwenye pande kune za dunia.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Hakuna jambo jipya. Wanapoongelea hapa Wakristo, unajua wanaongeleaga vitu vidogo kama kwenda kuomba maji kwa jirani. Hii inaongelea mpaka history.
Yeye ndo ana explain, mimi nasoma.
Yaani hapo sioni kitu.
Yaani history inajirudia yenyewe.
Kwa sababu when you are talking about huyu Ecclesiastes.
Unaona? Alafu ukitoka hapo kutoka hapo nenda Ecclesiastes 5:1.
Hii inaitwa Ecclesiastes, si ndio? Hiyo ndio Ecclesiastes hiyo hiyo.
Tumwage. Tunataka tukuage hapa kwa sababu una point hapo unayoongea.
Ecclesiastes ameandika, amesikiliza.
Unaongea pumba hapa.
Ecclesiastes unataka uangalie context.
Usome Ecclesiastes 5:1.
Ecclesiastes ni nani? Na aliandika maandiko hayo wakati gani?
Soma Ecclesiastes 5:1, usimsikilize huyu.
Yani what was the political context wakati ule anaandika?
Huyu amechanganyikiwa huyu. Soma Ecclesiastes 5:1.
Alafu sasa uniambie sasa kwamba kuna mahusiano gani na kile tunachoambiwa.
Soma hapo, usimsikilize bwana. Vipi wewe?
Hamna kitu ambacho kitaongea hapa kwa sababu hamna.
Soma, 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 soma.
Sasa kusikiza
Hamna.
Usisikilize huyu, unamwona kama ni mzima wewe.
Mhubiri 5:1.
Mhubiri ni nani? Huyo ni mwalimu.
Mhubiri 5:1.
Tunaita mwalimu.
Jitunze, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Umekuta hapa tumeweka kama ni kufundisha watu wajue vitu kadhaa kwenye Biblia. Wewe umekuja hapa, ndio maana Biblia inakwambia kusanyikapo wawili watatu Mungu yuko pamoja nao. Wewe umekuja hapa unaanza kutuambia kwamba ni sawa, unasema tufunike Biblia tuende nyumbani.
Kwa sababu mnaniambia kitu ambacho hakipo.
Wewe umeshafanya kitu gani kwa Mungu?
Unaniambia kitu cha uongo, nitakubariki.
Wanakuambia kwamba rudia hapo, jitunze. Unaona?
Kama unasema Waisraeli
Rudia.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
kwamba
Wanakuambia jitunze mguu wako unapoenda nyumbani kwa Mungu. Endelea.
maana ni heri kukaribia ili usikie
Ni heri kukaribia ili usikie,
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu
kuliko kutoa kafara. Ndio anachokifanya hapa, anatoa kafara ya wapumbavu. Tuendelee.
ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Hawajui kuwa wanafanya mabaya.
unaniruhusu dakika moja. Unaniruhusu.
Achana naye.
Unaniruhusu.
Achana naye huyo.
Hapo hakuna.
Nenda kwenye nani? Nenda kwenye Mathayo.
Sikiliza, sikiliza.
Nenda kwenye Mathayo.
Kuna vitabu ambavyo tunasema wisdom books, kuna vitabu ambavyo tunaita narratives, kuna vitabu ambavyo tunaita gospels na vitu.
Nenda Mathayo hapo. Nenda Mathayo 24:24.
Kila kitabu kimeandikwa kwa muktadha wake, from its own context.
Anzia 20.
Kwa hivi ni vitabu vya wisdom, that's a wisdom book.
Usimsikilize, tuendelee.
Yaani kinaleta wisdom.
Soma Mathayo 24:24 hapo.
Tatizo mmeingilia kazi ya watu.
Kuanzia 20.
Hii inahitaji professionalism.
Kuna mambo mengi yanatokea duniani sasa hivi, vita tatu ya dunia inaweza ikaja, afu unakuwa unaongea na wapumbavu hapa.
Sawa?
Nenda soma Mathayo 24:24.
Yaani hapo hamna unachoongea. This is lazima
Hiki ni kitabu cha Mathayo 24:24. Kwa maana watatokea
Wewe kama unaonekana ni mkubwa una mvi, lakini unaanza kuongea juu ya wadogo zako.
unaongea uongo.
Unaona?
Unaongea uongo.
Soma.
Endelea hapo.
Mathayo 24:24.
Unaongea uongo.
Kwa maana
Sawa? Siwezi kukubaliana na uongo. Kama
Soma basi.
watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
unasema Marekani, Marekani wapi hapo? Sasa ndio nani? Si ndio nyinyi hapa mnavyotupoteza?
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaenda kwa inaongelea Esau hapo.
Sio nyinyi mnavyotupoteza hapa?
Ilikuwa inamuongelea Esau na sayansi na teknolojia yake, unaona?
Kwamba Israeli walitoka Israeli mwaka wa 7 wa 70.
Tuendelee, soma kwa nguvu watu wasikie.
25. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele, tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
Ndio nyinyi sasa, yani usitoke hapo, ndio nyinyi.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msikaribie.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaenda kwa Isa Wisdom na teknolojia yake inaitwa the Project New Bluebeam.
But that's nonsense to me.
Au zamani kwenye Biblia ilikuwa watu walikuwa kwenye Biblia imeandikwa ni transfiguration.
It doesn't make any sense. We nidhibitishie kwamba wewe una identify vipi wewe
Unaona? Tuendelee.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa
kwa mwe. Hamna kitu hapa.
Hata Biblia inakwambia sio wenye mvi wote wana hekima, wengine ni wapumbavu kama huyo bwana aliyekuja hapo.
kuja kwake Mwana wa Adamu.
Tuendelee.
Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai.
Kwa hiyo sasa hivi na ukiangalia the Pentagon wamekuja na ripoti yao wakisema kwamba kwenye solar system yetu kuna the mothership imekuja. Ile the mothership anakwambia kwamba ina ship ndogo ndogo ambapo muda kwa muda huwa ina release waende zikakusanya information kwenye solar system yetu. Kwa hiyo hiyo ndio nini? Hiyo ndio Biblia inakwambia, kwa maana kama umeme unapokuja kutoka mashariki mpaka magharibi. Huyo aliyekuwa anaongelewa hapo ni Yahawashai. Atakapokuja Esau anakwambia ni mothership, lakini tunasema ni fathership. Unaona, ambayo atakuja nayo Yahawashai. Tuendelee.
Mstari wa 29. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza
Jua litatiwa giza.
na mwezi hautatoa mwanga wake.
Na sasa hivi tuko mwanzoni tupo kwenye mlango wa ziki kuu, ambao ziki kuu itakuwa ni ziki yake Yakobo, kwa sababu kwenye Biblia mataifa mengine hayana umuhimu kama Yakobo, kwamba Mungu ajali kwamba Mchina nini kinamkuta kwenye hizi siku za mwisho, kama yule bwana inaonekana ni msabato yule jamaa. Unaona?
Mungu ajali kwamba nini kitawapata, sijui wa Masai, sijui wa China, sijui Esau. Anayeongelewa hapa ni Yakobo. Unaona? Na sasa hivi ukienda ukaangalia kwenye taarifa ya habari za Marekani, benki moja baada ya nyingine zote zinaanguka. Hiyo itapelekea kuletwa kwa kitu tunaita pesa za kidigitali, ambazo pesa za kidigitali ni miundombinu ya alama ya mnyama, ambayo alama ya mnyama ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele, ambayo hivi karibuni tunavyoongea mimi na wewe miundombinu yake ipo tayari. Ndio maana sasa hivi unaona kuna lipa sijui kwa nini, lipa kwa nini. Hiyo yote ni miundombinu ya alama ya mnyama. Naona sisemi kwamba M-Pesa na nini ni alama ya mnyama, nasema hiyo ni miundombinu. Kwa sababu ili wewe uweze kununua na kuuza, hauwezi kununua na kuuza isipokuwa kuna alama ya mnyama. Lazima kuwe na miundombinu ambayo inagusa nyanja zote za maisha, na hiyo miundombinu itahusiana na ulipaji wako. Huko tunakoenda baadaye hautaweza kuishika pesa, itakuwa ni lipa unilipe, lipa ni unilipe. Unaona? Baada ya lipa ni unilipe, utashangaa alama ya mnyama hii hapa, na alama ya mnyama inakuja na ziki kuu. Hautaweza kulipa karo ya mtoto wako, hautaweza kufanya kitu chochote, hautaweza kufanya biashara yako, hautaweza kufanya nini. Kwa hiyo alama ya mnyama ipo karibu. Na hii mambo yanayotokea Marekani kuhusiana na benki, tunaanza kwanza na Silicon Valley ambayo imeanguka hivi juzi, tukaja na Republican Bank ambayo imeanguka na nyingine zitaendelea kuanguka. Hiyo Esau au Esau ana neno lake la kitaalamu anasema ni bank run, au tunasema ni benki moja inapoanguka inaambukiza benki nyingine, benki nyingine nayo inaanguka inaambukiza benki nyingine, ambayo hiyo tunaita ni contagion, zinaambukizana. Unaona? Au wataalamu wanakuambia kwamba hiyo ni chain of reaction ambayo italetea anguko la uchumi ambalo tunalisubiria, ambalo anguko la uchumi litapelekea kwenye alama ya mnyama, au kwa kitaalamu tunasema the Great Reset. Na unapoongelea the Great Reset unamaanisha nini? Huu mfumo wa ulipaji ambao tunao sasa hivi wa benki sijui nini na nini, wote huo utakuwa ni mambo ya tusema kama itakuwa ni mambo yaliyopita tunapoenda kwenye huo mfumo unaokuja, ambao mfumo unaokuja wazungu wanaita the fourth industrial revolution. Tuna revolution nne za viwanda. Tuna revolution nne za viwanda. Revolution ya kwanza ilianzia Ulaya, ambapo ilikuwa ni kuanzishwa kwa steam engine. Unakutaga yale matreni ambayo yalikuwa yanawekewa kuni za kuni inawaka. Hiyo ndo tunasema ni the first industrial revolution. Unaona? The second industrial revolution tunakuja ni mageuzi ya viwanda Ulaya. Unaona, baada ya kutoka kwenye steam engine wazungu wakaja wakaanza kutengeneza viwanda ambayo inaitwa industrial revolution, ambapo hapa kwenye industrial revolution ndo wanakuambia, ndo wanakupa sababu kwa nini walikuja kuchukua watumwa huku Afrika. Lakini sisi tunakupa sababu ya kinabii ambayo Bwana ameikataa. Kwa hiyo ina maana huyo amekataa maarifa. Unaona? Ambayo ameikataa, ambayo sababu ya kinabii ni kwamba sisi tulimkosea Mungu, ndio maana akamtuma Esau kuja kutuchukua kupeleka utumwani. Hapo ndipo ilikuwa the second industrial revolution. The fourth industrial revolution inakuja kwenye nani, tulipotoka kwenda toka analogia ambapo Ulaya walitoka zamani, tukaenda kwenye digitali ambapo unatumia remote, unatumia nini. Unaona? Hapo ilikuja kwenye matumizi ya umeme ili kufanya nini, kurahisisha. Wanasema kwamba unazalisha bidhaa nyingi kwa muda mfupi. Tukatoka kwenye matumizi ya makaa mawe, kwenye kuni, steam engine kuni, matumizi ya makaa ya mawe, tukaja kwenye umeme, mpaka sasa hivi tuko kwenye gesi. Hiyo ni industrial revolution ya tatu. Industrial revolution ya nne itakuwa ni kumuunganisha mtu na mashine. Unaona, au wazungu wanakuambia merging human with machine. Sasa hapa kwenye kumuunganisha mtu na mashine, hapo ndio unakuja unakuta microchip ambayo hiyo ndio inaitwa the fourth industrial revolution, ambapo the fourth industrial revolution itakuja na mapinduzi mbalimbali. Mapinduzi yataanza na hiyo tunaita the Great Reset, ambapo mfumo wa ulipaji wa zamani nini wanasema kwamba watauondolea mbali. Kwa hiyo tutaenda kwenye mfumo wa ulipaji mpya, ambao mfumo wa ulipaji mpya huo ndio utaendana na alama ya mnyama. Unaona?
Mfumo wa ulipaji mpya utaendana na alama ya mnyama, ambapo alama ya mnyama ndio microchip. Unaona? Ambapo hapo kutakuwa na vitu ambavyo vitakuja nayo. Itakuja na sheria mbalimbali, itakuja na penalty mbalimbali, itakuja na namna ya kuishi. Hebu endelea kusoma hapo.
Tunaendelea Mathayo 24 mstari wa 29. Na nyota zitaanguka mbinguni, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Mstari wa 30. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Kwa hiyo haya mawingu ya mbinguni, hiyo ilikuwa inaenda kwenye chariot. Unaona? Chariot of Yahweh Hashem Yahushua.
Mstari wa 31. Atawatuma malaika zake naye mstari wa 31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli wamesambazwa kwenye pande kuu nne za dunia, kama tulivyokuwa tunaongea mwanzo. Na huyo jamaa akakataa. Hiyo ndio tunaita inferiority complex.
The madman. Ningoye ma.
Kwa hiyo wewe huwezi, kwa watu kama hao unaondoa, unawaaga.
Ana misinformation.
Yaani sio misinformation.
Ana misinformation. Sasa amechanganya mwanzo.
Huyo sio misinformation, hicho ni chombo cha zamani. Huwezi kufanya kitu hapo. Yaani huwezi kufanya kitu brother hapo. Ndio maana mimi nikaamua yeye gonga shika kamera.
Tuendelee. Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 32. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Kwa mfano kama sasa hivi tunapoelekea kwenye the fourth industrial revolution ambapo huu mfumo wa ulipaji wa benki nini, Swift system sijui nini na nini, petrodollar ni nini, vyote hivyo vitakuwa done away with. Unaona? Vitakuwa ni vitu, au wazungu wanakuambia itakuwa ni things of the past. Kwa hiyo tutaenda kwenye mfumo wa ulipaji mwingine ambao kulipa mfumo wa ulipaji hiyo ni miundombinu, au unasema hizo ni infrastructure. Kwa mfano wewe unawezaje kulipa pesa huko Tanzania unalipa pesa na nani? Unalipa pesa Australia kwa sababu kuna miundombinu ambayo inaitwa Swift. Ile Swift ni chombo cha mawasiliano. Benki moja na benki moja wanawasiliana kwamba huyo jamaa amelipa dola 100. Kwa hiyo kule haiendi hela, kule inaenda information. Kwa hiyo ikifika kule ndio wanafanya utaratibu, ile hela ina materialize. Kwa hiyo hiyo ni miundombinu. Hata unapoangalia swala la M-Pesa, hiyo ni miundombinu ya ulipaji. Au wazungu wanakuambia infrastructure. Ndio maana watu wanaita social services. Unapoangalia social services, hata barabara hii ni social service. Unaona? Barabara hii ni social service. Ni miundombinu. Sema kuna miundombinu ambayo inaonekana na ambayo haionekani. Miundombinu ambayo haionekani ndio ya ulipaji. Au wewe unaenda hospitalini, unaenda na bima yako ya afya. Hiyo ni miundombinu watu walitengeneza. Kwa hiyo sasa wazungu wanachotaka kukifanya kwenye the Great Reset ambayo wanaita, wanataka wadu away na miundombinu ya zamani, walete miundombinu mingine, ambayo miundombinu mingine itakuwa ni pesa zisizoshikika. Kwa sababu mtu Anakwambia kwamba wakileta hiyo alama ya mnyama sisi tutakuwa tunafanya biashara huko Uyole na wenzangu au huko Mbalizi. Hiyo haitawezekana, kwa sababu unapoongelea fedha, kwa nini shilingi 500 ina nguvu? Kwa sababu shilingi 500 kwanza, nyuma yake kuna serikali ya Tanzania ambayo yenyewe ni nguvu, ni dola. Ile serikali ya Tanzania imeipa ile 500 nguvu. Ukienda kwenye biashara wanasema wakaifanya ikawa legal tender. Wewe ukiona 500 unakubali mtu kumuuzia chakula chako.
Kumpa machungwa matatu
Unaona, unakubali mtu kumpa chakula wali maharage yako kwa sababu umeona 1000. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni legal tender. Kwa mfano sisi tunaweza kukusanya kikundi cha watu hapa Mbeya tukasema sisi tutatengeneza shilingi zetu labda za plastiki, tuifanye iwe legal tender, tuipe nguvu ya shilingi 500. Haiwezekani kwa sababu kuna watu wana nguvu kuzidi wewe ambao ndio serikali yako. Unaona? Kwa hiyo wewe itakapofika kwenye hiyo pesa za kidigitali ambao ni miundombinu, tunasema ni miundombinu tangulizi. Unaona? Ni miundombinu tangulizi ya alama ya mnyama. Wewe hauwezi ukasema bwana mimi na vishilingi 500 500. Hivyo havitakuwa legal tender. Vitakuwa useless. Hapo ndio wanakuja kwenye point ya the Great Reset. Unaona? Wao wataenda tu watadeclare kwamba bwana
kuanzia kesho.
kwanza sasa hivi dola haitakuwa legal tender tena. Hauwezi ukaenda kwenye store na dola ukanunua kitu chochote.
Mwisho wa matumizi ya dola mwezi wa saba.
Na kwa nini wewe unafikiria kwamba dola ya Kimarekani imekuwa ndo tunasema the reserve currency? Kwamba dola ya Marekani hata uende China unanunua kama ilivyo, huna haja ya kuibadilisha. Hata hapa Tanzania ukienda kwenye supermarket makubwa unanunua na dola, kwa sababu ile ni tunaita ni world reserve currency. Kwa nini imekuwa na hiyo status? Sio kwamba Wamarekani wana akili kuzidi kila mtu, kwa sababu ya nguvu ya Marekani, military power. Ndio maana wewe hauwezi, ndio maana sasa hivi watu wanakuambia kwamba China amemzidi uchumi Marekani. Lakini kwa nini China hawi superpower? Kwa sababu hana nguvu ya kubaki uchumi wake. Marekani wana nguvu ya kubaki uchumi wao ambao ni jeshi lao, military. Ndio maana Saddam Hussein, kwa nini Saddam Hussein na Muammar Gaddafi waliuliwa mbali? Kwa sababu ukienda kwenye story ya Muammar Gaddafi, Muammar Gaddafi yeye alisema kwamba bwana, mimi nitakuwa siuzi mafuta kwa dola, nitakuwa nauza kwa euro. Umeona, na hilo ni tatizo kwa Marekani. Kwa hiyo Marekani wakasema wewe hutujui. Wakaenda pale kwa Gaddafi asubuhi tu, Gaddafi akawa hayupo. Kwa sababu ile dola au hela ya Marekani kwa nyuma yake kuna nguvu, na hiyo nguvu ni jeshi la Marekani. Ndio maana sasa hivi unaona Wachina bado sio superpower, kwa sababu hawana nguvu za kijeshi za kumzidi Marekani. Unaona? Hawana nguvu za kijeshi za Urusi wana nguvu za kijeshi za kulingana na Marekani, lakini hawana network za uchumi. Ndio maana sio superpower. Unaona, kwa hiyo Marekani aliifanya dola kuwa ni hela ya dunia kwa kutumia nguvu zake za kijeshi. Ndio maana unaona Waarabu kule sasa hivi hawana amani, kwa sababu wale Waarabu ni watundu, wanajaribu kuzunguka ile dola ya Marekani wafanye biashara kwa kutumia hela zao. Marekani anasema nawaelewa, anaenda kushusha bomu la tani, anaenda kushusha bomu la tani 5 kule kwa huko Yemen sijui na wapi. Unaona? Kwa hiyo haya mambo yanakuwa yanaenda yana system zake. Ndio maana ukienda ukasoma, nenda kusoma kwenye nani? Nenda kwa kitabu cha Yeremia. Ngoja kwanza.
Sawa sawa na tawala ya Rumi. Kipindi kile wanatumia dinari. Ndio maana Yesu wakati manani wale Mafarisayo walimuuliza Yesu, je, ni sahihi kulipa kodi kwa Caesar? Akaomba fedha ambayo ilikuwa ni dinari. Akamwambia imechorwa nani hapa? Imechorwa Caesar. Akamwambia mpeni yaliyo ya Caesar, Caesar, mpeni ya Yahweh Hashem ya Shai, yaliyo ya Yahweh Hashem ya Shai. Kwa sababu hata Yahweh alikuwa ana recognize mamlaka iliyokuwa kipindi kile duniani. Unaona? Yeremia 50:23.
Hiki ni kitabu cha Yeremia sura ya 50 mstari wa 23.
Aha.
Imekuwaje nyundo ya dunia yote kukatiliwa mbali na kuvunjwa?
Na nyundo ya dunia ni nani? Nyundo ya dunia ni Marekani. Kwa hiyo yeye kila sehemu kuliko na tatizo, yeye ni kudondosha pale tu weight. Unaona kila kitu kinachoonekana kama msumari kinaenda kugongelewa, ndio Marekani. Na wamefanya hivyo ili kunini? Ili kulinda status yao ya kuwa superpower. Wewe hauwezi ukawa superpower kwa sababu 10% ya population yako ni magenius. Hapana. Ni nguvu hiyo. Na ndio maana ya Yahawashai ya kwenda kupigana na Warumi kwa sababu hakuwa na hiyo nani. Alikuwa na hiyo nguvu lakini ulikuwa sio wakati wake. Au wana wa Israeli hawakuweza kujikomboa kutoka kwa Warumi kwa sababu hawakuwa na nguvu ya kwenda kinyume na Rumi. Na wale wana wa Israeli walioenda kinyume na wana na Rumi wote walikufa. Ndio hapo sasa unakuja kwa the siege of Jerusalem. Unaona? Kwa hiyo na wakati huu sasa hii nyundo ya dunia ambayo ni Marekani itatumiwa kuwafanya mataifa wote waende kwenye miundombinu ya ulipaji mpya. Na hiyo ndio sababu pekee unaona Marekani haijaanguka mpaka sasa hivi, na hiyo ndio sababu pekee unaona vita ya tatu ya dunia haijaja. Kwa hiyo haya ni mambo yanaenda ni methodological au tunaita the chronological order of prophecy. Kwa mfano tuassume vita ya tatu ya dunia imetokea, ni nani ata enforce hiyo miundombinu na kuhakikisha kila mtu ana adapt hiyo miundombinu? Yeah? Kwa hiyo status ya Marekani kama superpower bado haijaisha bado. Unaona? Yeah? Na kazi yake ya mwisho ambayo ataifanya ni kuwalazimisha watu wote waende kwenye hiyo miundombinu mipya ya kulipa hela hauioni. Tunasema ni pesa ambazo yule mzee siku alitumia neno software. Unaona? Kwa ndio maana unaona bado vita ya tatu ya dunia haijatokea. Na ndio maana tunawaambia kwamba vita ya tatu ya dunia haiwezi katokea mpaka alama ya mnyama iwe operation. Iwe operation. Unaona? Kwa sababu Wamarekani wanatakiwa wawe na hiyo power ya kuenforce. Sio China. Kwa sababu the beast system inamhusu Esau, sio Mchina. Kwamba kwa nini Wachina wasiwaliplace Marekani alafu wakawa enforce, mbona mambo yatakuwa sawa tu? Hapana. Yeah. Hivi nabii ziko specific hapa. The beast system hiyo ni nani? Ni Esau Edom. Yeah. Na the headquarter au tunaita the belly of the beast. The belly of the beast ni Marekani. Unaona, kwa hiyo Esau atakapo enforce hiyo ulipaji mpya ambayo itakuwa ni RFID microchip, hapo ndipo utaona haichukui hata miezi 6 hautaitambua tena Marekani kama ile ni Marekani. Even though hata sasa hivi Yahweh Hashem Yahshai hajalala anafanya mambo yake. Maisha yamekuwa magumu Marekani, maisha yamekuwa magumu Ulaya, mpaka wazungu wanakimbilia Afrika. Ukiingia YouTube kuangalia wazungu wanaangalia safe country to learn when World War III break out. Wengine wanasema watakuja Tanzania, wengine si wapi. Unaona? Unaona? Kwa hiyo malizia hapo afu tutarudi. Tusome sawa watakapokimbilia tuone itakuwaje.
Imekuwaje Babeli kuwa ukiwa katikati ya mataifa?
Imekuwaje Babeli kuwa ukiwa katikati ya mataifa? Au Biblia inakwambia how is the arm of the earth broken asunder?
Unaona? Au kwa nini Babeli imekuwa ukiwa katikati ya mataifa? Hiyo inaenda kulose influence, kupoteza status ya kuwa a superpower. Ndio maana sasa hivi Urusi wanakuja wanawaambia Marekani inatakiwa ikubali kuwa na superpower zaidi ya mmoja, au kwa kitaalamu tunaita the juxtaposition of the changing world order. Yeah? Tunasema ni juxtaposition of the changing world order. Unaona? Ambapo dunia ina transform kwenda kwenye multipolar world. Kwa hiyo Wachina kupitia BRICS, na unapoongelea BRICS unaongelea ni Brazil, Russia, India, alafu kuna China, alafu kuna yule Asia ni nani? South Africa. Nao watakuja na namna yao ya ulipaji. Kwa hiyo kutakuwa na segment. Ndio maana Biblia inakwambia a house divided cannot stand, nyumba iliyogawanyika haiwezi kusimama. Na hii nyumba ni nyumba ya nani? Hii ni nyumba ya Esau. Hapo ndipo mwanzo wa down spiraling ya kufall kwa Esau. Unaona? Kwa hiyo hii ni kama vile ni hiccup. Hata nyumba inapotaka kuanguka lazima uone
Kufa.
Usipoziba ufa utajenga ukuta.
itikisike kidogo. Itikisike kidogo, baadhi ya vitofali ambavyo vikaa kidogo kidogo vianguke pale. Ndio nyumba ya Esau hiyo sasa. Anakwambia kwa Esau, kwa nini Babeli imekuwa ukiwa? Hiyo inaanzia kwenye influence. Watapoteza ile status ya kuwa a superpower kwanza, alafu baadaye itakuwa ukiwa kabisa, kwa sababu itaangamizwa kwa mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo hakuna mtu atakaa kule, kwa hiyo itakuwa ukiwa literally. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi itakuwa ukiwa kwa sababu ya polisi zake. Hizi polisi za Marekani zitapelekea mpaka mataifa ya Ulaya kuwatenga, ambao tunaita ni EU au tunasema the European Commission au European Union, ambayo hiyo ni Esau alipogawanya ufalme wake upo kwa namna tatu. Unaona? Au tunasemaga tunaitaga nini? Tunatumia neno gani? Tunasema the District of Columbus. Tunasema the District of Columbus, ambayo hiyo ni au tunasema tunaenda kwenye power structure za Esau. Kuna uchumi, kuna military, alafu kuna dini. Dini ni ideology, sambaza sumu, ambayo ni the Roman Catholic Church. Hiyo ni moja kati ya power structure za Esau. Dini, watu dunia nzima wamelala kama huyu bwana aliyekuja. Actually hiyo ndio the most powerful kuliko hata military ideology. Huyu bwana anagombana na sisi on behalf of his oppressor. Hata oppressor hayupo hapo. Afadhali angekuwa anaona sisi ni watumwa, tungekuwa tunahubiri hapo afu watumwa wako hapa akasema na kweli blaza. Kile sasa hivi anakula milo mitatu haoni. Kwa hiyo Esau alikuwepo hapa anagombana na wewe ideologically.
Tazama nakuja.
Hii ndio stronghold hizi. Unaona? Stronghold hizi. Esau yupo kila sehemu. Unaona? Hiyo ni moja kati ya power structure za Esau. Ndio maana inaitwa power structure. Dini, ideology. Ukienda kwenye ideology mtu mwingine atasema mbona kuna Waislamu. Okay. Waislamu walitoka kwenye kanisa Katoliki. Na madini mengine yote hayo. Unaona? Unakuja kwenye military ambao ndio tunaita the District of Columbus ambao ni Washington DC. Unakuja kwenye uchumi. Uchumi hapo unakuja ni nani? Ni London, the city of London. Wanasema the District of London au the Vatican City. Ndio maana watu wanakuambia ati Vatican City ni kanchi huru kalikoko Italy. Of course ndio maana inaitwa the three free state. Hata Washington DC ni nchi ambayo iko huru ikiwa Marekani. Ndio maana Washington DC sio jimbo. Kuna Washington na Washington DC, watu hawaelewi. Washington ipo magharibi mwa Marekani, Washington DC ipo mashariki. Unaona? Ndio inaitwa the District of Columbus.
Ipo kaskazini magharibi.
Kaskazini magharibi. Hakuna nani pale, ile sio jimbo. Kwa sababu ni sovereign within America.
Ameidesign hivi. Kwa hiyo Esau anaweza kufanya, anakuletea kwanza ideology. Ukizikataa anakubana kiuchumi. Ukiona umeshindikana kama Iran, Iran sasa wameshindikana. Iran wamepelekewa ideology, wamekataa. Wamepelekewa vikwazo vya uchumi, imeona imeshindikana. Sasa hivi kilichobaki ni nini? Ni vita.
Kuwagombanisha, kuwagombanisha.
Ndio jambo la mwisho ile linalokuja. Marekani ataenda kuvamia kwa msaada wa Israeli, ataenda kuvamia Iran. Unaona? Unaona? Kwa hiyo kuna mambo kwanza lazima yafanyike. Unaona, Marekani hawezi akaruzi status yake ya kuwa superpower kabla ya infrastructure the mark of the beast haijawa sawa, sababu yeye ndio the hammer. Na pale kuna vitu hivyo vitatu vimeunganishwa hapo, kuna ideology. Na ideology behind the ideology behind the mark of the beast ni convenience. Kwamba wewe unaweza kulipa tu kufanya hivi. Ni rahisi kuliko hata kuchamba. Fanya hivi. Ushalipa. Convenient. Ndio hii jamii ilivyotengenezwa. Hii jamii imetengenezwa watu wao, yani kwani watu mtu anapokuangalia civilization inakuwa, au unapokaa na msa ideology zake zipo zinaelekea kwenye urahisi wa maisha. Tunafanya nini ili kurahisisha maisha yawe rahisi zaidi? Ili wewe uwe unalipa tu hata huko nyumbani. Una nini tu pale, tayari. Urahisi, hiyo ndo the ideology behind. Cha pili sasa hapo tunakuja swala la uchumi. Ule ni uchumi ule. Unaona? Na watahitaji the military ili kuenforce. Wewe unaniambia nipate microchip mimi wakati sitaki, wewe unanifanya nini? Lakini kutakuwa na kiboko kwa nyuma, ambacho hicho kiboko ndio kitakuwa Jacob Trouble, ambazo hizi nabii tatu zote zinaenda pamoja moja pamoja. Unaona? Zitakuwa hand in hand. Ndio maana hiyo ndio tunaita the simultaneous equation of prophecy, end time prophecy. Hauwezi ukasolve simultaneous equation bila kuwa na equation mbili chini na juu. Yala. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo infrastructure is the mark of the beast ikiwa pale, Jacob Trouble lazima ije. Sababu kuna watu watakataa. Unaona? Na ili mimi niweze kutumia nani yako lazima unibane kiuchumi, kusiwe na chakula. Na ndio maana sasa hivi Bill Gates ananunua mashamba yote ya Marekani anamiliki yeye. Bill Gates sasa hivi. Alafu cha ajabu zaidi na mashamba mengi ya Marekani wanamiliki wa China. Hiyo ndio uelewe kwamba Wachina na Wamarekani hawapo tofauti. Warusi na Wamarekani hawako tofauti. Wanaogombana ni hawa hapo wa chini tu. Wale wanaotawala nchi tunaita maelite, wote wapo on the same page. Lao ni moja, ni kuhakikisha kwamba Yakobo anaangamia milele. Kwa wale maelite au wale viongozi wa hizi nchi wako pamoja, Xi Jinping na Joe Biden, wale huenda wanapiganaga simu usiku, wanasema tufanye nini baadaye, tukavamie Taiwan au iweje? Wale nao wanapokea oda kutoka juu kwenye the top 1%, fanyeni hivi. Kwa mfano hili swala la Marekani kumove manufacturing industry kwenda China, hilo lilifanywa na the elite. Ndio maana Marekani wa kawaida wale wanaitwa mapatriot wa Marekani, wale wafia waliokunywa bendera ya maji ya Marekani, maji ya bendera ya Marekani,
Maji ya bendera.
Wahafizina.
anakwambia kwamba the revolutionary of America. Au kuna yale majamaa mazungu yanakaaga southern ya Marekani yanajiitaga the Bible Belt. Yale pale ni maido maitamboni, the Bible Belt. Yaani yale pale hayajali tu maji ya bendera ya Marekani, imekuja pia na maji ya Biblia imechanganywa alafu yakanywa. Yale majamaa pale hayatakubali kitu chochote. Hapo ndipo shida itakuja. Wanaitwa the Bible Belt. Ndio maana ukienda Florida sasa hivi, ukienda state ya Florida, yule jamaa anaitwa DeSantis. Yule jamaa kwake hakuna ushoga kule Florida. Na sasa yale Mamarekani yale ambayo yamekunywa bendera ya nani, kwa sababu yale mapatriot wa Marekani hawataki ushoga wale. Esau zamani usimuone hivi, Esau zamani alikuwa ni ninja. Esau zamani wakati anaanza kutawala alikuwa ni mwanaume. Unaona? Alikuwa ni mwanaume. Unawezaje kutawala dunia nzima kama wewe sio mwanaume? Alikuwa ni mwanaume.
Hasa wale jamaa ambao bado wana hizo element wanachukia haya mambo, wanaita liberal, mlango wa kushoto wanauchukia. Na ndio maana kuna kipindi Florida walitaka wajitenge, si tuwe jimbo, si jimbo tunajitegemea. Kuna Florida, kuna Mississippi, kuna Alabama, kuna nani huko chini. Wale pale hii itakapo tena wanaisubiria hii. Ukienda YouTube kila mtu anaiongelea haya mabenki yanavyoanguka na jinsi gani wanavyotaka kuleta hii pesa za kidigitali, wanakuambia hiyo ni total control. Hautakuwa na privacy, hautakuwa na power yoyote, kwa sababu anayekulisha ndio anakucontrol. Wanaelewa hilo swala. Ndio maana Biblia inakwambia the children of the nini. Tutaenda kusoma hapo, malizia hapo.
Hapo tushamaliza. Yeremia 50:23 tushamaliza.
Ushamaliza hapo? Endelea kusoma soma tu hapo.
Yeremia 50 mstari wa 24. Nimekutegea mtego, e Babeli, nawe ukanaswa, nawe ulikuwa huna habari, umeonekana ukakamatwa, kwa sababu ulishindana na Bwana.
Kwa hiyo Marekani anafikiria anapoenda, kwa sababu Marekani sasa hivi anapanga China, vita na China. Na swala ni kwamba China wana threaten status ya Marekani kuwa the superpower. Washaona ule ni msumari, anaenda kugonga pale. Unaona? Kwa Marekani anaenda kwenye ile vita ya kizani kwamba European Union itakuwa pamoja nayo, lakini watasika sasa tu, bwana wewe, sisi hatutaki vita huko. Unaona? Itamkataa. Unaona? Kwa hiyo huo ni mtego ambao amewekewa. Na hiyo itakuja direct kutoka kwa the elite. The elite ndio wanafanya, ndio maana wanaitwa ni miungu wa hii dunia. Watamwambia yenyewe European Union sasa imetosha nani na Marekani. Policy zenu zinatakiwa zichange. Tu isolate Marekani. Kwa sababu unapoenda kwenye the new world order hatutaki civilian ambao wako armed to the teeth. Unaona? Kwa sababu Marekani unaambiwa Marekani yaani Marekani kuna bunduki kuliko idadi ya watu, na idadi ya watu Marekani sijui iko milioni 300 na ngapi, milioni 3.5. Kwa hiyo kuna bunduki zaidi ya milioni 3.5. Kwa hiyo wanakuambia katika statistic ya Marekani ndio the most armed country. Unakuta mtu mmoja Marekani ana round of ammunition zaidi ya 10,000. Hasa kwenye the new world order kitu ambacho hawataki ni sovereignty. Wewe unapokuwa na bunduki utaweza kuilinda nyumba yako. Hakuna mtu kukatiza hapo. Huyo ndo Esau sasa. Tena na kwenye nani, kwenye Jacob Trouble watu ndio wataweza kuona kwamba Esau ni nani. Unaona? Kwamba wewe unapokuwa na bunduki unasema mimi kwangu sitaki. Na kule Marekani watu washaona haya mambo yanaenda wapi. Kwa hiyo kila mtu Marekani asilimia kama 90 ya watu washajiandaa na ziki inayokuja. Watu wana chakula, wana nini? Kwa sababu wanajua wakileta huu mfumo wa ununuaji hautaweza kununua wala kuuza. Kwa hiyo watu na chakula tayari. Au wanaitwa the Bible Belt Edomite. Wana vyakula tayari ndani. Esau analijua hilo swala. Kwa hiyo kitakachotokea Marekani itakuwa isolated. Itakuwa the biggest battlefield in Jacob Trap. That's why yani wewe ukikutwa Marekani sasa hivi ni swala la kuomba. Na wale jamaa wanaokimbia Tanzania kwenda Marekani huko wataenda kufa. Unaona? Hao hawana vision ya kuona kwamba Marekani imefika ukingoni. Na kule kitakachotokea ni civil war. Kama ile civil war ya kwanza ilipotokea South. Najua yale mazungu ya South, yale maninja, yale ma Bible Belt yalikuwa hayataki kuachilia watumwa. Wale wa North, wale wakina Abraham Lincoln wakasema wala sisi tunaabolish utumwa. Na wakaenda kwenye ile sijui ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa ni civil war, eh? Ilikuwa ni civil war ile. Wazungu wa kaskazini.
1860 mbele yako.
Kwa hiyo na hii inayokuja itakuwa ni civil war. Piga le kupige. Yaani hakuna kitu wazungu wale ambao bado wanaitwa kama the Christian community ya Marekani wanachukia kama ushoga ulioko Marekani. Sio kila watu wanapoongelea ushoga Marekani wanadhani kila mtu Marekani anakubali ushoga. Unaona? Kuna kipindi, kuna siku kidogo ziwaka wakati Trump yupo madarakani, na Trump yule pale ndo mfia nyongo wa Marekani. Yule pale jamaa nahisi atakuwa katika front line kuhakikisha civil war Marekani inatokea. Trump kama lile jamaa, yaani unapomwona Trump vile ndio mazungu wa zamani walikuwa vile. Anaongea anachokitaka, anaongea Trump anakwambia kwenye ile video iliyo wakati Trump anagombea, kuna video ilikujaga jinsi Trump alivyokuwa inawachoma madole wanawake.
Wapo wamejaa basi zima linawachoma. Ikavuja sasa, wakadhani labda alitashinda. Hapana. Hivyo ndio Esau yuko. Sio hawa sasa hivi hao. Kwa hiyo wale majamaa yenye mentality kama ya Trump, yale pale yataenda vitani na wale ambao wanataka ushoga. Kwa hiyo itakuwa ni a civil war. Na wana wa Israeli watakuwa caught in a crossfire, hawajui waende wapi. Unaona, hiyo ndio Jacob trouble hapo. Alafu na Esau atarudishiwa ile spirit ya zamani kuwa hunt maniga. Yaani watakuwa wana hunt kama wewe unavyo hunt ndege. Tunaenda mtaa gani leo kuhunt? Hiyo ndio Jacob trouble itakuja. Sasa hapo the Most High Yahweh Hashem Yahushai ataput a spirit on Judah kuwaongoza makabila mengine yote kwenda kupigana na Esau. Juda naye anasema tumechoka. Wewe Juda unayemuona huyu amelala sasa hivi, wewe ndio utamuona. Unaona? Wewe utaona kipindi cha ziki kuu kwamba Juda ni nani. Hapo Juda atakuwa na Levite na Benjamin hapo kuwaongoza makabila mengine yote kwenda against Esau. Itakuwa kama 70 AD all back again. Unaona, kutakuwa na kwa kizungu tunaita autonomous zone, kwamba hii ni zone ya maniga, ukikutikatisha unakufa. Hii ni zone ya Esau, nani zone ya nani? Mataifa mengine yote watakimbia according to Bible prophecy. Moab hawezi kubaki kule, Moab hana nguvu ya kubaki kule Marekani. Unaona? Abaki Marekani kwa nini wakati anakuwa anaenda anaweza kwenda China? Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa Jacob trouble. Unaona? Sasa Esau pale sasa anakuja na kila silaha alionayo. Unaona? Unaona? Kwa hiyo Judah rise up na mataifa mengine yote yatarise kwa sababu Judah ndio the top tribe. Kwa hiyo Judah ndio the top people on planet Earth. Ndio maana unaona muziki kila mtu anataka kuimba kama Marekani. Kwa sababu Judah ndio the top. Yaani katika unaona unapanga watu Judah ndio wa juu. Yaani ndio ataanza. Na trend nyingine ambayo Judah ataianzisha ni kukamata Esau na kupiga. Kwa hiyo nenda hapo kwa nani? Nenda Isaya 13:14. Ndio nilikuwa nataka kufungua nini?
Hiki ni kitabu cha Isaya 13 mstari wa 14. Basi itakuwa kama vile paa aliyetishwa na kama kondoo wasio na mtu wa kuwakusanya.
Huyo atakuwa ni Esau. Unaona? Sasa itafika sehemu Esau sasa anakuambia atakuwa ni kama paa aliyetishwa. Atatishwa na nani? Na Juda. Unaona? Atakuwa ni kama paa aliyetishwa. Kwa Kiingereza tunasema a chest roar. Yaani a chest roar ni kila mtu anapiga. Unaona? Ukienda ukaangalia kwa Kiingereza a roar ni a female deer. Ni yule unaposema deer unamaanisha ni swala wa kike. Tena sio swala wa kiume, swala wa kike. Simba anapomtisha swala wa kike wewe unamuonaje? Akili huwa zinapaa zote. Inaondoka. Huyo ndiye atakuwa Esau. Atakuwa like a chest roar. Unaona? Sasa hivi mataifa hawaongei tu, mataifa washachoka. Esau mambo anayofanya mataifa wamechoka. Sasa itakapofika sehemu Esau atakuwa anaanguka kutoka madarakani, hana tena ile power. Kwamba ukisikia labda mzungu amepigwa na Wachina huko, Marekani inatishia tutaleta jeshi huko tuwavamia, hana hiyo power. Kwa hiyo Esau atakuwa like a chest roar. Yeah? Esau naye, unajua Esau ambaye unapoongelea kwamba Esau kwamba the Most High atatumia Esau like a whooping stick, hiyo ilikuwa inaenda kwa the military, sio hawa wazungu wa kawaida hawa. Unaona, hawa watakuwa like a female deer, like a chest roar. Hapo ndipo watu watajua kwamba mzungu kumbe hana nguvu. Atakuwa like a female deer, like a chest roar. Unaona? Na hii pia inaenda baada ya kila kitu kuwa kimeisha, Yahawasha yamerudi na the elect, tunaweza kumkusanya Esau kumweka kwenye slavery, atakuwa like a female deer literally. Unakamata tu unaweka hapa.
Lakini hii itaanza kwenye Jacob Trap. Unaona? Sasa turudi kwenye power structure, nenda kwenye Isaya 47. The power structure of Esau.
Mstari wa kwanza.
Anza mstari wa kwanza.
Hiki ni kitabu cha Isaya 47 mstari wa kwanza. Haya, shuka keti mavumbini, ewe bikira binti Babeli.
Hiyo ni nani? Hiyo ni Amerika. Unapoketi mavumbini unakuaje? Hiyo tunasema ni katika a state of confusion. Unaona? Hiyo inamaanisha kwamba power structure za Marekani za nani, za Esau hili zitakuwa hazifanyi kazi. Na sasa hivi unaona hazifanyi kazi. Hakuna tena sasa hivi watu wanakubali Ukristo. Hakuna watu wanakubali wale manchi yameshaamka sasa hivi hayataki ujinga wa Marekani. Ukianzia na Urusi. Unaona? Kuna mengine tena kwenye hiyo infrastructure ya the mark of the beast kuna vinchi vitakataa.